Kwingineko, zaidi ya watoto 80 waliokuwa wakifanya uvuvi na uchuuzi wa samaki katika ufuo wa Ziwa Victoria eneo la Sindo kwa mara ya kwanza watafanya mtihani wa kitaifa wa darasa la 8. James Latano alizungumza na watoto hao na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ni eneo la Sindo, mojawapo ya maeneo ambapo shughuli ya uvuvi na uchuuzi wa samaki imenawiri, ikiwa inaongoza kutoa samaki aina ya dagaa katika eneo hili la Homa Bay. Ni hali ambayo imeathiri sekta ya elimu katika eneo hili, watoto wakiingia shughuli ya uvuvi wakiwa wadogo, huku wasichana wakishiriki katika biashara ya kubeba dagaa kutoka ufuoni hadi sokoni kwa malipo ya shilingi 20.
Baada ya kufiwa na mzazi baba, mama hakuwa na uwezo wa kutulea, saa hata kutulipia karo ya shule. Mara nikasema nitaepukana na mambo ya shule, nifanye niangalie jinsi naweza jikimu na maisha. Basi nikaanza kazi ya upaguzi ya kubebea watu omena kutoka kwa ziwa kuwapelekea mahali wanaanika.
Shule hii kwa kweli imenisaidia na naona ndoto yangu ya kuwa rubani iking'aa. Kinachonisumbua ni maisha yangu baada ya mtihani wa kitaifa. Sijui ni nani atakayenilipia karo, nikikumbuka umaskini uliotuvaa kaa joho nyumbani kwetu.
Ukistajabishwa na ya Musa utayaona ya Firauni. Kutana na wanafunzi hawa watatu. Imekuwa safari ndefu kwao baada ya kutekwa nyara na kuzuiliwa kwa wiki moja wakipitia machungu.
They gave us raw fish to eat. It was very, very tough, very tough to take it. But we had no option. We took it.
They took us to their farm where they gave us 1 acre of the farm each so that we can dig. As you were digging, how you went down, you could not even stand up, because if you stand up, you are going to be punished.
Kanisa la Kikatoliki katika eneo hili la Sindo limechukua jukumu ya kutoa ushauri na saha kwa watoto ambao walikuwa sasa wakirandaranda.
Many pupils who are not going to school, they were just working along the lake. And the community could not help the situation because there is nobody who moved them to do so. I thought it to myself that as a leader, as a priest in the Catholic Church, we need to lead by example, by talking to them and then bringing them back to school.
Imekuwa ni safari ya miaka 8 kwa wanafunzi hao ambao walikuwa wakitumia chombo hiki kujikimu kimaisha. Kwa sasa wameamua kurudi shuleni na kuendeleza masomo yao ili kubadilisha maisha yao. James Latano, runinga ya Citizen kutoka eneo hili la Sindo, kaunti ya Homa Bay.